Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo kipindi chetu kitakuonesha kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa vipande vyote viwili, cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kutoka Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Hapa nilipo mtazamaji, kama ambavyo nashuhudia, nipo pembeni kabisa kuna daraja ambalo linajengwa. Daraja hili ndilo ambalo treni yetu ya umeme itakuwa ikipita juu na magari kupita chini. Daraja hili lina urefu wa kilomita 2.5. Kazi inakwenda vizuri. Sasa kufahamu mengi mazuri ambayo tumekuandalia, tafadhali sana ungana nasi Reli na Matukio. Naitwa Beni Mwanantala kwa niaba ya ofisi ya uhusiano kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC, mpiga picha Agustino Buregea yuko tu hapo nyuma ya kamera. Nikusihi tu ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu mtazamaji.
Kwa sura mpya ya Shirika la Reli Tanzania.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali, kipindi chetu kwa asilimia kubwa kitajikita zaidi kuangalia ulipofikia ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kwa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro chenye urefu wa jumla kilomita 300 na kipande cha pili cha ujenzi kutoka Morogoro kuelekea Makutupora ya mkoani Singida. Mtazamaji, hadi sasa ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 73 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, huku kazi zilizosalia zikiwa ni umaliziaji wa uunganishaji wa vipande vya madaraja vilivyokwisha kukamilika. Kama kawaida, mtazamaji, kipindi chako cha Reli na Matukio hii leo kinaye Mhandisi Ayubu Mdachi ambaye ni meneja mradi msaidizi ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, ambaye tukiwa hapa katika eneo hili la stesheni ya Dar es Salaam, mahali ambapo ujenzi wa stesheni umezidi kushika kasi, ikiwa ni pamoja na zoezi la upachikwaji vioo kuanza. Vioo hivi mtazamaji, ndivyo ambavyo vitalifanya jengo hili la stesheni kuwa na mwonekano huu wa madini ya Tanzanite. Mhandisi Ayubu anaanza kwanza kwa kuzungumzia daraja hili lenye urefu wa kilomita 2.5 ambalo litasaidia treni yetu ya umeme kupita kwa juu ili kupunguza mwingiliano baina ya watu, magari, hasa katika eneo hili la katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Eneo letu la stesheni kama unavyoliona hapa ndio kilomita 0. Sisi kwenye reli tunaita kilomita 0 kwa maana kwamba reli yetu itakuwa inaanzia hapa stesheni. Hapo juu unachoona hiyo ndio viaduct. Viaduct daraja refu lenye takribani kilomita 2.5, na hili limejengwa maalum mahususi kwa ajili ya kuweza kufanya movement kwa chini, kwa sababu reli yetu kama nilivyokuwa nimeongea ni kwamba itakuwa ikitembea kwa spidi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo reli kama hii huwezi ukaiweka chini kwa sababu itakuwa sio usalama zaidi. Daraja linaendelea sasa hivi. Kinachofanyika kwenye daraja, gada zinawekwa, hizo bimu unazoziona zinapandishwa na mashine kubwa. Na hili jengo letu ndo jengo la stesheni, jengo kubwa la stesheni lenye almost square mita 13,000. Ni jengo ambalo kwa chini kutakuwa na stesheni ya reli yetu ya zamani MGR meter gauge, na floor ya pili, ina maana hii ground floor, first floor, second floor kutakuwa na station ya standard gauge. Kwa hiyo watu wa standard gauge watakuwa wanapanda floor ya pili, wanaingia kwenye train ambayo itakuwa imepaki kwenye hii viaduct.
Mtazamaji, moja kati ya hamu kubwa ya Watanzania wengi ni kutaka kujua stesheni zetu za kati zitakuwa na muonekano gani. Sasa leo tunakuonesha stesheni yetu ya treni ya umeme ya Pugu ambayo imekamilika kwa asilimia zaidi ya 90. Moja kati ya stesheni itakayokuwa na pilikapilika nyingi, kwani itakuwa na njia tano za kupishania treni za mizigo na abiria.
Hapa ndio stesheni ya Pugu, kilomita 20 kuanzia Dar es Salaam pale tulipokuwepo mwanzo. Hii stesheni ni stesheni ambayo itahudumia abiria na kwa wakati na wakati huo huo itahudumia mizigo, kwamba ni freight facility, ni sehemu ambayo mizigo ambayo itakuwa inatoka bara itakuwa inashuka hapa, mizigo mikubwa, na mizigo mingine ambayo inatoka sehemu nyingine itakuwa inafika hapa. Kwa hiyo ni stesheni ambayo itahudumia mizigo pamoja na abiria.
Mtazamaji, moja kati ya stesheni ambayo inapatikana katika ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ni pamoja na hii ya Pugu. Station ambayo inatajwa kwamba itakuwa iko busy kweli kweli kutokana na mwingiliano wa shughuli mbalimbali. Kwanza abiria, Na hili ndio lango ama geti ambalo abiria watakuwa wakiingia kwa ajili ya kwenda kwenye treni zetu, lakini pia watakuwa wakitokea hapa. Stesheni hii mtazamaji, inatajwa kwamba itakuwa na njia tano za kupishana treni, manake patakuwa pako bize kwelikweli katika stesheni hii ya Pugu. Mtazamaji, tumezoea kuona stesheni kama hizi katika maeneo ya nchi ambazo zimeendelea, lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anasema hapana, Tanzania lazima tuandike historia katika mwaka 2020. Mtazamaji, umbali wa kilomita 26 kutokea jijini Dar es Salaam, hapa ndipo kipo kituo cha kwanza cha kupokea umeme mkubwa na kuingiza kwenye nguzo ndogo hizi za kuendeshea treni yetu ya umeme. Kama unavyojua, ujenzi wa miundombinu ya umeme imefikia zaidi ya asilimia 78. Tunaye mhandisi Ayubu Mdachi anaendelea.
Hapa tuko kilomita 26 kama plus 100 hivi kuanzia station ya Dar es Salaam. Hapa ndio sehemu ambayo substation ya treni ya kwanza inaendelea kujengwa. Kwa kitaalamu tunaita TPS. TPS ni Traction Power Substations. Na zile kule ni nguzo unazoziona, ni nguzo ambazo sasa zitakuwa zina feed kwenye hii substation. Hii substation itakuwa ina operate kuanzia hapa kilomita 26 kwenda Dar es Salaam kwa upande huu, na inaweza ikaenda kilomita 50 huku hadi huku. Kwa hiyo itatoka hapa tena itaenda mpaka Ruvu. Ruvu ni kilomita 76. Kwa hiyo hapa ni kilomita 26 na kule ni 76. Kwa hiyo ina uwezo wa kuoperate within 50 kilomita upande huu na upande mwingine 50 kilomita.
Mtazamaji, Reli na Matukio imefanikiwa kuzungumza na mhandisi Kasonyi Gerard ambaye ni mhandisi anayesimamia ujenzi wa kituo hiki cha umeme kutoka kampuni ya PN, yani Power and Network. Yeye anasemaje kuhusu mradi huu?
Binafsi nimefurahi sisi kama Tanzania kujenga mradi mkubwa huu. Ni hekima kubwa na tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha mradi kama huu. Tumepata knowledge kubwa na tumejifunza vitu vingi kupitia kwa wenzetu wa Uturuki. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunaendelea miradi mingine iwepo ya namna hii. Vijana wengi hapo wamepata elimu, watu wamejifunza. Tumejifunza vitu vingi kwa kweli kama unavyoona.
Mtazamaji, katika ujenzi huu wa reli ya kisasa yapo maeneo ya kupishania treni yetu, hasa yale ya stesheni. Mhandisi Ayubu anatuonesha moja kati ya eneo hilo, hili hapa.
Ya, hapa ni kilomita 49 kutoka Dar es Salaam. Na kama tulivyokuwa tumeongea kuhusu reli yetu, reli yetu itakuwa na urefu wa kilomita, I mean treni yetu itakuwa na urefu wa kilomita 2, ile ya mizigo ile. Kwa hiyo kuanzia hapa ndio wanaanza kuchepuka ili kupata hizi loops, sehemu za kupishana, kwa sababu tunakaribia kufika kilomita 51 ambapo stesheni ya Soga iko located pale. Kwa hiyo kuanzia hapa ndio maana unaona kuna njia kama tatu hivi, hiyo ni kwa ajili ya sehemu ya mapishanio. Sehemu hii kama unavyoona kuna umeme tayari nyaya zishawekwa na kazi za electrification ambayo ndio hizo za umeme zinaendelea. Nadhani pia mmeona nguzo za umeme tayari zishawekwa na nyaya za umeme, imebaki tu kuweka hiyo power tu.
Mtazamaji, hapa ni umbali wa kilomita 49, moja kati ya eneo ambalo mtazamaji treni zitakuwa zikipishania, na wanasema kwamba ili kufika stesheni tunahitaji kilomita 2 kwa sababu treni za mizigo zitakuwa na urefu wa kilomita 2. Ni eneo ambalo kama ukitazama mtazamaji utaona namna ambavyo linavutia kwa kweli, lina muonekano mzuri, na hii ndio picha halisi ya standard gauge. Mtanzania, tunakwenda kuandika historia.
Reli.
Asante mtazamaji, tunaendelea kukujuza tu kile ambacho kinaendelea katika ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mtazamaji, hii ni reli ya kisasa, wengine wanasema reli ya mwendo kasi. Reli treni yake itakuwa inatumia umeme. Nipo station ya Soga, umbali wa kilomita 51. Mambo ni bam bam kweli kweli mtazamaji. Ukiangalia namna ambavyo station yetu inapendeza, station ya Soga imekwisha kabisa. Nyaya za umeme wanasema kwamba mifumo ya umeme yote imekamilika kwa raha kabisa, maanake treni hapa zitaingia mbili na zitachomoka mbili kwa kupishana. Mambo ni mazuri kweli kweli mtazamaji. Ninaye hapa mhandisi Ayubu Mdachi ambaye ni meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Injinia, mambo vipi bwana?
Safi tu.
Tunaendelea na kipindi chetu. Injinia, mambo yamezidi kunoga bwana. Naona Soga imebadilika kabisa.
Yeah, hapa ni kilomita 51 kutoka Dar es Salaam na ndio station ya Soga, ambao hii ni station kwa ajili ya passenger tu, kwa ajili ya abiria. Zile station za nyuma ilikuwa ni kwa ajili ya passenger pamoja na mizigo freight.
Lakini hapa Soga ni kwa ajili ya abiria tu. Na unavyoona umeme tayari, nyaya za umeme zimewekwa, unaona hizo copper wires, catenary poles ziko vizuri. Unaona hizi loops ambazo ni lazima ziwe na zaidi ya kilomita 2. Kama nilivyosema kwamba treni yetu itakuwa na urefu wa kilomita 2, treni moja ya mizigo, yes. Yeah. Kwa hiyo ujenzi unaendelea na katika stesheni zote ambazo tumezijenga, stesheni hii hapa ime progress sana, iko mbele zaidi.
Yes, kwa maana kwamba ujenzi wake umekuwa na kasi zaidi.
Almost imemalizika kwa sasa hivi.
Imekwisha kabisa.
Kwa hiyo tuna ni zile final touch tu kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa stesheni.
Si mtazamaji wa kipindi chetu cha Reli na Matukio, huyo ni mhandisi Ayubu Mdachi ametudadavulia kwa kina kabisa kuhusiana na stesheni yetu, lakini pia namna ambavyo treni zetu zitakuwa zikipishana. Mimi ngoja nikuoneshe engineer. No, naomba kidogo nimuoneshe mtazamaji kwa hapa chini bwana, pengine anaweza mwingine asinielewe. Nikuoneshe tu mtazamaji. Manake nini? Ni kwamba hii ni reli unayoiona ambapo treni itakuwa imesimama hapa. Kwa maana kwamba kama inakwenda Morogoro, manake abiria watapanda wanaingia katika treni iliyosimama hapa. Alafu reli ya upande wa pili, manake treni zitakuwa zikipishana. Ile ambayo inakwenda Dar es Salaam, manake kwenye kila stesheni sehemu za kupishania treni ndio zinapatikana, japo pia zipo nyingine mbali na maeneo ya stesheni engineer, zipo nyingine. Safi. Kwa hiyo mtazamaji, huo ndio ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Ukitazama mfumo wa umeme safi. Yaani hapo bado tunahesabu tu siku kadhaa, tunahesabu miezi kadhaa, Mwenyezi Mungu akipenda inshallah tunakwenda kupanda treni ya umeme. Tanzania ni yetu, treni ni ya kwetu, nchi ni ya kwetu, miundombinu ni ya kwetu, wa Tanzania tunakwenda kuandika historia.